Naam, karibu sana katika chaneli yetu nzuri ya mafunzo mbalimbali, mafunzo ya upishi, mishono, bila kusahau tiba mbalimbali, tiba za asili ambazo mwanamke yote zinaweza zikamsaidia endapokuwa anakuwa ana matatizo ama anakuwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Moja kwa moja tunakwenda kuletea baadhi ya dawa ambazo ni dawa asilia, zinaweza zikakusaidia kuepukana na matatizo hata kama unakuwa hauna pesa ya kwenda mahospitalini ama katika hospitali kubwa kwa ajili ya kununua dawa mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kutibia magonjwa yako. Lakini pia tunakufundisha dawa ambazo ni asilia, ni dawa ambazo hazina kemikali, kwa uhalisia zinakuwa ni dawa nzuri kiafya. Hivi ushawahi kufahamu kwamba kila mwanamke anapata hedhi? Kama hapati hedhi, huyu anakuwa na matatizo ya kiafya, na hiyo ni mbaya sana. Kama mwanamke hedhi yako haieleweki, hedhi yako haitabiliki, kuna muda haupati kabisa, na kushauri uwahi mapema sana katika vituo vya afya ili madaktari bingwa ambao wamebobea katika masuala ya uzazi kwa mwanamke waweze kupa ushauri ama kukuambia tatizo lako ni nini uweze kulitatua mapema. Lakini leo nakuletea moja kati ya njia za kipekee ambazo zinaweza zikakufanya ukiwa unapata hedhi ama upo period ama kipindi chako cha period usio unapata maumivu makali ya tumbo, usio unapata maumivu makali ya kiuno. Ushawahi kufahamu mpata kuva, ufuta na tangawizi ni dawa nzuri sana ya kuondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi kwa mwanamke. Nadhani mpata kuva watu wengi mtakuwa mfahamu. Kama ambavyo unaweza kuona huo mmea ndio unaitwa mpata kuva. Lakini ufuta nadhani kila mtu anaufahamu, lakini pia nitakuonyesha picha yake. Tangawizi kila mtu anaifahamu. Nadhani kila mtu anaweza akawa anashangaa kwamba tangawizi inawezekanaje kuwa ni dawa, mbona kila siku naitumia lakini hainisaidii? Kuna namna ya jinsi ya kuitumia ambavyo inaweza kukusaidia na kuweza kuepukana kabisa na maumivu kipindi cha period ama kipindi cha hedhi. Wanawake wengi wamekuwa wakikumbwa na maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi na hatimaye kushindwa kujua ni dawa gani watumie ili iweze kuwasaidia. Wengi wao wanatumia vidonge ambavyo kwa asilimia kubwa vidonge huwa hatushauri. Yaani vidonge ikishindikana dawa ya tiba asili tunashauri utumie vidonge. Maumivu hayo yanapelekea kukosa raha kabisa kutokana na maumivu yanakuwa ni maumivu makali ya tumbo, wengine miguu, wengine misuli na wengine kupelekea maumivu makali ya misuli pamoja na mapaja. Na hiyo imekuwa ni moja kati ya vikwazo vikubwa vya kipekee kwa wanawake. Wanawake wengi wanaumia, wanahangaika huku na kule waweze kujitibia, lakini imekuwa ni changamoto kubwa. Na kwa wakati mwingine hali inakuwa mbaya zaidi ambapo mhusika anakuwa anasikia maumivu makali ya mgongo na wakati mwingine maumivu makali ya tumbo wakati wa kutokwa na damu. Maumivu yanapozidi kwa wakati mwingine mgonjwa atapata kihelehele cha moyo, muda mwingine anapata kizunguzungu na anashindwa kuwa comfortable. Hiyo inaweza kumfanya mgonjwa kujihisi kama ni mpweke, kuhisi kama ugonjwa huo ni ugonjwa ambao kama ugonjwa wa laana. No, kila kitu ambacho kipo Mwenyezi Mungu ametuwekea kwa sababu, na kila kitu kina sababu zake. Kutokana na Mwenyezi Mungu vitu vyote hivyo ameweza kuviumba. Lakini jinsi ya kutumia dawa ya kwanza ambayo ni tangawizi. Tangawizi endapokuwa unakuwa unapata maumivu makali ya tumbo ama unapata maumivu makali kipindi cha hedhi, kwa kutumia tangawizi inaweza kukusaidia. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya katika tangawizi, hakikisha tangawizi yako inakuwa ni mbichi, sio tangawizi iliyokauka. Ichukue tangawizi yako mbichi, itwange mpaka hatimaye itakapolainika. Ipondeponde tangawizi yako mbichi, kisha ichemshe kwa maji ya kutosha kwa muda ambao takriban zisipungue dakika 10. Baada ya kuipua, changanya kidogo na sukari, kisha ichuje, na ndipo inakuwa tayari kwa ajili ya kuitumia. Chukua glasi yako ndogo ya kawaida ya maji ambayo kila siku unaitumia kwa ajili ya kunywa maji, ama vyovyote vile, kama una glasi yote, glasi ya kawaida, yasiwe maglasi yale makubwa. Ichukue glasi hiyo kila siku, kunywa mara 3 kwa siku. Fanya hivyo baada ya kula, matokeo utaniambia. Na utaratibu wa kunywa juisi hiyo, anza kunywa siku 3 kabla ya hedhi na wakati wowote wa hali hiyo. Hiyo itakuwa ni poa zaidi. Kipindi cha hedhi wewe utakuwa unapata maumivu kidogo sana, ni maumivu ambayo hayataweza kukukera, ni maumivu ambayo hayatakufanya wewe ulale, kwa hiyo inakuwa ni maumivu ya kawaida. Lakini ishu nyingine ni ufuta. Pia kama una tangawizi una ufuta, unaweza kutumia pia ufuta. Saga vizuri glasi moja ya ufuta wako, kisha chukua kijiko kimoja cha unga ulioweza kuusaga, weka kwenye maji moto katika glasi yako, koroga vizuri kisha kunywa. Baada ya hapo inakuwa tayari kwa ajili ya kuitumia. Fanya hivyo kutwa mara 2 kila siku, ukianzia siku 3 kabla ya hedhi kufika hadi pale ambapo unamaliza hedhi. Ndipo unakuja kuingia katika mmea huu wa mpatakuva. Ukianza kuingia kwenye hedhi, chukua mpatakuva, chemsha kwa maji. Yaani unachukua kiasi cha majani ya mpatakuva, utachemsha kwa maji ambayo ni maji safi, hakikisha inachemka sana, kisha unaipua. Matumizi inakuwa hivi: baada ya kuweza kuchemsha vizuri mpatakuva wako, utakunywa glasi moja asubuhi na moja jioni hadi umalize hedhi. Inshallah litaondoka tatizo hilo kabisa, utakuwa una feel free. Yaani pindi ambapo hedhi inakaribia, wewe unakuwa hauna mchecheto wowote, unakuwa hauna mawazo yoyote kuhusiana na hedhi. Bana, natoa shukrani za dhati. Panapo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni chaneli yetu nzuri ya Mwanamke Jasiri. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila siku tutaendelea kukujuza, kukuletea habari mbalimbali kama hizi, bila kusahau mapishi, urembo na tiba asilia kama hizi. Kama ushawahi kutumia dawa yoyote kati ya hizi nilizokutajia ikakusaidia, dondosha comment chini ya video hii ili tuende sambamba. Lakini pia kama una dawa nyingine ambayo inasaidia, Pia ni ruhusa, unaweza kuandika chini ya video hii, watu wengi zaidi wakaweza kunufaika na kuelimika.